Naam, jioni njema mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kuwa umekuwa na siku njema. Basi nakukaribisha kwenye Dira ya Hope TV ni kujuza yaliyojiri na kugonga vichwa vya habari. Mie ni Alice Diana. Tukianza ni kuwa jopo maalum lililoundwa kuchunguza ombi la kuondolewa kwa Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya kutoka ofisini kama makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC limependekeza Masit kuondolewa afisini. Usikilizwaji wa maombi hayo ulimalizika Jumatatu iliyopita Februari 20 baada ya mawakili wanaowakilisha pande zote mbili kutoa hoja zao za mwisho. Katika ripoti yake kwa Rais William Ruto, jopo hilo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule limesema kuwa madai ya utovu wa nidhamu uliotolewa dhidi ya Kamishna Masit yalithibitisha kwa kiwango kinachohitajika. Uchunguzi huo awali ulikuwa ukiwalenga makamishna wanne waliopewa jina Cherera 4, japo watatu walijiuzulu kabla ya kesi kuanza na kumwacha Masit. Tukiendelea ni kuwa wahudumu wa afya wameshiriki maandamano ya amani hii leo jijini Nairobi wakitaka serikali kuhakikisha kuwa masuala yao yanashughulikiwa ipasavyo. Wahudumu hao wa kliniki chini ya muungano wa KUKO wakiongozwa na viongozi wao waliwasilisha malalamishi yao katika Wizara ya Afya na Bunge la Kitaifa wakitaka matakwa yao kutekelezwa. Baadhi ya mambo wanayoyataka yatekelezwe ni pamoja na kuwapa wanafunzi kazi baada ya kumaliza masomo yao na kuwapa ajira ya kudumu na pensheni wafanyikazi wa afya walio chini ya mpango wa UHC. Malalamishi hayo yalipokelewa bungeni na mbunge James Nyikal ambaye ni mwanachama wa kamati ya afya pamoja na mbunge wa Molo Kuria Kimani.
The people that we are having here are actually earning half of what their counterparts who they are working with is earning. So they have worked for 3 years with a salary where you cannot even be able to maintain a family and take your kids to school. And now, after they fight COVID-19 and it's gone, or almost gone, then the reward that they are being given is to continue with the same exploitative terms.
People have been resistant to the issue of Health Services Commission, but now we must say we must put a structure in place that will ensure that when health workers are employed, wherever they are working, in whichever county they are working, they work under exactly the same conditions. So unless we do that, we are not going to achieve universal health cover unless we are cheating our people.
Tukiachana na hayo ni kuwa uchunguzi wa siri wa BBC ambao ulifichua unyanyasaji wa kijinsia kwenye mashamba ya chai yanayomilikiwa na Uingereza nchini Kenya bado unazua taharuki nchini. Wiki moja baadaye, wafanyikazi wengi katika mashamba hayo bado hawajahojiwa na polisi. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi anaripoti.
Unyanyasaji wa kijinsia na ukiukwaji wa haki za kibinadamu umestawi kwa miongo kadhaa katika tasnia ya chai, huku wafanyikazi wanawake wakiwa wameathirika pakubwa zaidi. Wiki moja baada ya mameneja na wasimamizi katika makampuni mawili ya kimataifa ya chai, James Finlay na Unilever, kufichuliwa kwa kuwadhulumu wafanyikazi wa kike, waathiriwa bado hawajajitokeza na kurekodi taarifa kwa polisi. Zaidi ya wanawake 70 wanaofanya kazi katika mashamba hayo walifichua kwamba walikuwa wamenyanyaswa kingono na wasimamizi wao wa kazi kwa miaka mingi. Baadhi walijaribu kuripoti kesi zao kwa waajiri wao, lakini walipuuzwa au kutishiwa kuachishwa kazi. Gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai akizungumza baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Sita Kericho alikashifu vikali matukio hayo katika mashamba hayo ya chai.
And I made it clear that rape in our space of time is worse than a civil war, because each time we rape a woman, we attack the faith of that woman. We attack the core foundation of dignity in our womanhood. And it is something that I came out strongly. I'm happy the police are up on this, and the DPP himself has ordered investigation the same, and I know the culprits will be brought to book. We also need to move away from this thing in the society, that each time people do mistakes, we try to cover it up and try to pamper it, because we've taken a woman that when a woman is just raped, it is just that an everyday event.
Hata hivyo, Finlays, moja ya makampuni ya kimataifa ya chai iliyotaja kwenye ufichuzi huu, iliwasimamisha kazi watu wawili walioonyeshwa kwenye filamu ya uchunguzi na kuwazuia katika tovuti zote za Finlays. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.
Shukran sana Dolly Mbuvi kwa taarifa hiyo.
Tukiendelea ni kuwa serikali imejitolea kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake wenye biashara ndogo ndogo nchini. Akizungumza katika kongamano la kuwawezesha wanawake kibiashara jijini Nairobi, Waziri wa Jinsia na Masuala ya Umma Aisha Jumwa ameahidi kuwa serikali ya Kenya au serikali ya Kenya Kwanza imetenga asilimia 50 ya fedha kutoka kwa hazina ya Mahasla ili kuwawezesha wanawake wa biashara ndogo ndogo kifedha. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Waziri wa Jinsia na Masuala ya Umma Aisha Jumwa hii leo ameongoza kongamano la kila mwaka la kuwezesha wanawake kibiashara jijini Nairobi. Mkutano huu umefuatia changamoto mbalimbali ambao wanawake wenye biashara ndogondogo wamekumbwa nchini. Kulingana na data kutoka Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya KNBS, wastani wa miaka 5 wanawake wanachangia asilimia 22 ya ajira katika sekta ya viwanda ikilinganishwa na kilimo asilimia 34 na huduma asilimia 39. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa wanawake wananufaika kidogo na utajiri wa taifa unaotokana na sekta ya viwanda ambayo kwa kawaida huwa ni tija kubwa na kipato kikubwa ikilinganishwa na sekta ya kilimo na huduma. Akizungumza katika hafla hiyo, Jumwa alisema kuwa serikali imetenga asilimia 50 kutoka kwa shilingi bilioni 50 ya hazina ya Mahasla na inafanyia marekebisho kwa hazina ya ustawishaji wa wanawake ili kutoa usalama wa kifedha kwa wanawake wenye biashara ndogondogo kote nchini.
The government has put in place various measures to promote inclusive growth and enhance women participation in labor market and enterprise. First, to promote women in micro and small enterprises, the government has allocated 50% of the 50 billion Hustler Fund to women-owned enterprises. Further, we have Affirmative Action Fund, which include Uwezo Fund, the National Government Affirmative Action Fund, Youth Enterprise Fund, the Micro and Small Enterprise Authority, and Women Enterprise Fund. We are currently remodeling Women Enterprise Fund to provide a digital platform with short-term credit and innovative products.
Jumwa alidokeza kuwa waziri wa mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo amezindua viwanda vya kiteknolojia na mawasiliano katika eneo bunge tofauti nchini ili wafanyabiashara ndogondogo wapate fursa ya kufanya biashara ya kidijitali. Wafanyabiashara wamehimizwa kutumia majukwaa mbalimbali ya kidijitali ili kuimarisha shughuli zao za kibiashara.
The ministry responsible for ICT has also established ICT hubs in almost all constituencies in the counties to promote digital trading. Women are urged to utilize various digital platforms to enhance their business activities.
Kwa upande wake, kamishna mkuu wa Canada Christopher Thornley alihakikisha kuwa kama shirika la kimataifa watashirikiana na serikali ya Kenya ili kuhakikisha biashara za wanawake zimesaidiwa kifedha ili kukuza ukuaji wa uchumi na kuziba pengo la mfumuko wa bei.
This conference is important because women, as I mentioned, are key to driving the recovery. Women businesses need to thrive. They are the backbone of the economy, and we need to work smartly to ensure they are included and recognized in the broader economy. That is why Canada is supporting organizations like Crown Trust and other women's rights organizations to ensure women businesses are better equipped and better informed to grow their businesses.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Shukran sana Gloria Musimbi kwa ripoti hiyo. Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa watu wanne wakiwemo wafanyikazi watatu wa hospitali ya Murang'a Level 5 waliokamatwa wikendi kwa tuhuma za wizi wa dawa za hospitali hiyo watasalia korokoroni kwa siku 14 zijazo. Wanne hao Anthony Ng'ang'a, Ann Nyambura, Frida Wangechi na Linus Mureithi wanaodaiwa kuiba dawa za zaidi ya milioni 1 walifikishwa katika mahakama ya Murang'a hii leo. Mahakama ilikubali ombi la polisi la washukiwa hao kuendelea kuzuiliwa ili kuendeleza uchunguzi wao. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Irungu Kang'ata wamekashifu wizi huo wa dawa katika hospitali za umma huku wakitoa onyo kali kwa wafanyikazi wote wa kaunti.
We shall do everything to ensure every culprit behind this cartel is arrested. And we take this opportunity to thank the members of public who gave us the tip.
We thank the police for their swift action. Not every county employee is bad. There are so many very good county employees doing a good job in Murang'a County government. But of course, in every market, you'll always find a wayward person. Those few who are behind this racket, which they will be arrested and taken to court to face the law.
Kwingineko ni kuwa shirika la Green Blue Foundation Africa kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI Jumamosi ilizindua zoezi la upanzi wa miti huko Muguga, kaunti ya Kiambu. Hafla hiyo ilihudhuriwa na washikadau mbalimbali wa mazingira ambao walitoa wito wa juhudi za pamoja ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Grace Akati na maelezo zaidi.
Katika azma ya kuongeza idadi ya misitu nchini na kulinda vyanzo vya maji, shirika la Green Blue Foundation Africa GBFA kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI mnamo Jumamosi liliendesha zoezi la upanzi wa miti katika kaunti ya Kiambu. Akizungumza katika hafla hiyo, rais wa shirika hilo Bedan Mbugua aliwahimiza Wakenya kukumbatia upanzi wa miti, huku akionya kuwa nchi itashuhudia uhaba wa chakula na maji kwa muda mrefu ikiwa miti haitapandwa.
We are going to have very serious water scarcity. We are going to have very serious food scarcity. And we are going also to have issues of dust and other small particulates that people breathe, and then they have upper respiratory diseases. And therefore, I'm calling all Kenyans to start acting. If they are in schools, they can start with their school.
Maoni yake yaliungwa mkono na mratibu mkuu wa GBFA tawi la Kiambu, Margaret Mulamba, ambaye alisisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya vyanzo vya maji huko Kiambu kwa vile kaunti hiyo inategemewa na maeneo mengine kwa ajili ya usambazaji wa maji.
The bulk of the water that Nairobi uses comes from Kiambu. Rivers in Kiambu have dried up. The dam, Ruiru Dam, one of the main dams that supply water to Kiambu, the water level has gone down. Something needs to be done. We need to rethink of our interaction with the environment. Actually, this is a wake-up call for us.
Kwa upande wake, Chuhi Nyoike ambaye ni mjumbe wa bodi ya GBFA alifichua kuwa mradi huo wa upanzi wa miti utaenezwa kote nchini ili kuhamasisha watu kupanda miti na kulinda mazingira yao.
Our environmental impact and damage is still increasing. So there must be something wrong with all this, with all the methods that have been used. We intend to create a mass movement for restoration by going to the schools, going to the churches, going to women's groups, going to men's groups, going to all different religions.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Na mtazamaji, katika taarifa yetu kuu hii leo ni kuwa uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu wapenzi wa jinsia moja umeendelea kuvutia hisia kali zinazopinga hatua hiyo, hasa kutoka kwa viongozi wa makanisa, viongozi wa serikali na Wakenya mbalimbali. Askofu mkuu wa kanisa la Sita Mkalisto Odede amesimama kidete na kupinga vikali hukumu hiyo ya kuhalalisha usajili wa wapenzi wa jinsia moja nchini Kenya. Na kama anavyoripoti Dickens Luvanda, mwenyekiti wa jukwaa la wataalamu wa Kikristo nchini Kenya KCPF, Muungano wa Kitaifa wa Makanisa ya Kiinjili EAK, Spika Moses Wetangula pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi ni baadhi tu ya viongozi waliokosoa uamuzi huo.
Ijumaa ya Februari 24 mwaka 2023 itasalia katika vitabu vya kihistoria nchini Kenya kama siku ambayo mahakama ya upeo nchini Kenya iliamua wapenzi wa jinsia moja kama vile mashoga na wasagaji ukipenda LGBTQ nchini Kenya wana haki ya kujumuika. Mahakama hiyo chini ya uongozi wa Jaji Mkuu Martha Koome pia iliamua kuwa uamuzi wa bodi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGO Board wa kuzuia LGBTQ kusajili vyama na miungano yao ili kutambulika ulikiuka katiba. Hivyo basi wanapaswa kusajiliwa rasmi na kuruhusiwa kuendeleza shughuli zao ili kutangamana kama raia wengine nchini Kenya. Licha ya hayo, mahakama hiyo pia ilionya Wakenya au mtu yeyote kwenye ardhi ya Kenya dhidi ya mahusiano au mapenzi ya jinsia Jinsia moja na kusema hilo bado ni kinyume cha sheria katika kanuni za adhabu za Kenya. Uamuzi huo wa kikao cha majaji watano waliopiga kura 3-2 umezua tumbo joto nchini Kenya, viongozi mbalimbali wakiupinga vikali na kusema kwamba idara ya mahakama imepotosha Wakenya na kukusudia kuangamiza jamii. Viongozi wa makanisa sehemu mbalimbali nchini wakiongozwa na askofu wa kanisa la Sita Mkalisto Odede wamekemea vikali hukumu hiyo na kusema inawarejesha nyuma Wakenya kimaadili.
So the question that we are asking is, should other institutions or should other entities which are also criminalized also be allowed and given the opportunity to be registered? But how far will we go? Will we then register rapists? Will we register pedophiles? Will we register those who are involved in incest? That there has to be a sense of moral responsibility and authority that people who are enshrined with the responsibility like the Supreme Court should actually not just vote because they're arguing it from a loophole within the Constitution, but they should vote knowing what is best for the country.
Usemi wake Odede unaendana na usemi wa muungano wa kitaifa wa makanisa ya Injili EAK uliohutubia wanahabari na kujitenga na hukumu hiyo. Kulingana na EAK inayoongozwa na mwenyekiti askofu mstaafu wa kanisa la Sita David Oginde, hamna haja ya Kenya kunakili mienendo ya kupotosha iliyokumbatiwa na mataifa ya Magharibi.
A push from the West? Obviously, yes. And that's why we are concerned that our leaders in the various arms of government are giving in to pressure from outside that brings cultural values that are not in tandem with our own African, Kenyan, and religious values. And so we must take our stand as a people with clear identity, clear values, clear ethos, and resist this push no matter what it comes with.
Jukwaa la wataalamu wa Kikristo nchini Kenya KCPF likiongozwa naye wakili Charles Kanjama linasema kuwa wasagaji na mashoga sasa watapata fursa murwa ya kutaka kuhusishwa na kujihusisha na masuala ya kiserikali na kijamii kwa minajili ya kukita mizizi pembe zote la taifa na kueneza ajenda zao potovu.
Hii uamuzi ambaye ni uamuzi ambaye haileti busara kwa Wakenya, ni uamuzi ambaye italeta matata nchini yetu ya Kenya. Ni uamuzi ambao ni vizuri tuone vile tunaweza kugeuza ama kupinga. Wale ambaye wanataka hii tabia ienee wanatumia njia mingi sana, wanatumia njia za television, za film, wanaenda kwa mashule, wanaambia wanataka kwamba huko shuleni watoto wanafunzi wafunzwe kuhusu hii tabia, waambiwe kwamba hii tabia ni sawa, haina shida. Wanaenda kwa makanisa, wanataka makanisa igeuze vile huwa inafunza kuhusu mbinu za Kikristu ama Kiislamu. Wanaenda kila mahali, wanataka jamii ya watu igeuze vile inafanya mambo yao.
Kulingana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, uamuzi wa mahakama ya upeo ni pigo kubwa nchini Kenya linaloweza kuishia katika janga litakaloangamiza taifa, huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akiapa kutumia mbinu za kisheria kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo kwa minajili ya kuwalinda na kulinda maadili ya Kenya, wabunge sasa wakitarajiwa kuzungumzia swala hilo bungeni. Wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta, rais alipinga vikali kutambuliwa kwa Wakenya wapenzi wa jinsia moja, huku Rais William Ruto naye pia akishikilia msimamo huo huo punde tu alipochaguliwa kumrithi Kenyatta kwenye mahojiano yake na chombo cha kimataifa cha habari.
Sio kusema tuna meza yoyote ambaye tunaletewa, hapana. Tunang'oa yale ambaye tunajua inadhulumu wenzetu, na tunakataa kabisa yale ambaye tunajua tunaletewa ambaye hailingani na mila ama tabia zetu.
This is not a big issue for the people of Kenya. When it becomes a big issue for the people of Kenya, the people of Kenya will make a choice. As it is now, we are grappling with 5 million young people who do not have jobs, 4 million people who are hungry, and that is my concern. That is the focus of the people of Kenya at the moment. When the issue you have discussed about homosexuality And the rights of LGBT will come. The people of Kenya will make a choice.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Naam, shukran sana Dickens Luvanda kwa ripoti hiyo. Tukiendelea ni kuwa hospitali ya Zambezi kaunti ya Kiambu iliandaa hafla ya matembezi jijini Nairobi ili kuchangisha pesa za vipimo vya ugonjwa wa saratani ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Shule mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi na Kiambu zilijumuika katika hafla hiyo katika uwanja wa Nyayo, kauli mbiu ya hafla hiyo ikiwa ni kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo wa saratani. Kulingana na Dr. Geoffrey Mutuma anayesimamia hospitali hiyo, chanzo na kina cha ugonjwa wa kansa bado hakijagundulika na wanasayansi, hakijagunduliwa na wanasayansi, na hivyo basi ugonjwa huo ukigundulika unaweza kutibiwa vilivyo. Baadhi ya manusura wa ugonjwa huo walielezea furaha yao baada ya kupona.
We are here today, 25th of February. We are doing the cancer walk, which we have been doing for the last 9 years. Cancer walk has been with us for the last 9 years. We normally do cancer walk in this day. Today we are in Mombasa. We are doing the cancer walk today in Mombasa. We are also in Thika. We are doing the cancer walk in Thika. We are also in Machakos. We are doing the cancer walk at the same time. So it's a cancer walk which we have been doing for 9 years now as a hospital. And this mainly to create awareness on cancer. February is a cancer awareness month, which actually we create awareness all over the world. It's not here in Kenya. 4th of February is World Cancer Day. And that's the day when actually we remember all the people with cancer. We remember all the people who have suffered cancer, suffered from cancer. We remember all the people who have left us because of cancer. Because as we know,
Cancer is a major disease which causes death. It's about 80% people normally suffer of cancer simply because they don't know. So Mwalimu came in to support Zambezi because they're creating that awareness. For example, my earlier years, we thought that cancer is for old age people, but nowadays it's affecting even the younger one.
The Zambezi walk. Dr. Mutuma is one of the pathologists, the best pathologists that we have in Kenya, and he's very vocal about cancer awareness and sensitivities. I like whatever he's doing because now he's creating awareness not only to the adults, even to children.
Na taharuki imetanda kijiji cha Kapushen, wadi ya Tambach, Pokot Kusini, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia jana na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Samuel Timtim amekashifu kisa hicho na kuitaka serikali kufanya hima kurejesha mifugo wao. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, inspekta wa polisi eneo hilo Aston Kambi alisema vyombo vya usalama viko mbioni kufuatilia tukio hilo na kurejesha mifugo hao walioibiwa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mifugo wengine kuibiwa kaunti ya Samburu, huku maafisa wa usalama wakijeruhiwa kutokana na wizi huo.
Tungetaka commissioner wa West Pokot na waziri wa ulinzi Kindiki wapatiane order askari wa Anti-Stock Theft Kamele na jeshi wa Kamele wafuate ng'ombe haraka. Sisi kama viongozi hatufurahii kwa sababu hatuipi upande hiyo, hakuna ng'ombe tumetoa ya Marakwet kutoka Elgeyo Marakwet kukuja Tapai location ama Pokot South. Hakuna kondoo hata mbuzi hata moja. Lakini wenzetu wa Marakwet wakora kutoka eneo hiyo wanachukua ng'ombe na mbuzi kila wakati.
Kazi wa West Pokot, na naona kama serikali inatulalia, sababu ukipata watu wakisema Pokot wamechukua ng'ombe, serikali wanachukua hatua haraka, lakini wakisema Marakwet wanachukua ng'ombe hawazingatii sana. Kama jana usiku penye walichukua ng'ombe 5, hata mpaka saa hizi hatua yoyote haijachukuliwa.
Tunaumia kama mahasla hapa senda. Hatujui kabisa hao wakora wako wapi. Mtusaidie tu kabisa. Hiyo ndio tunaomba kabisa. Sisi tuko tu busy kufanya kazi yetu ya hustler, kutafuta tu jasho yetu.
Na ni hayo niliyokuandalia mtazamaji usiku huu wa leo. Shukran kwa muda wako, tupatane tena hapo kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Mie ni Alice Diana.